Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha katika dawati letu la habari kutoka hapa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi. Msomaji wako ni mimi Heavenlight Mariki. Tafadhali ungana nami. Tuanze na yale machache tuliyokuandalia. Mamlaka yatoa msaada kwa makundi ya watu wanaozima moto kwenye mlima Kilimanjaro. MUWASA yawakumbusha wateja wake kulipia ankara zao kwa wakati. Na wanachama wa MUWASA SACCOS wahudhuria mkutano wao wa mwaka huku wakijivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye chama chao. Mamlaka yatoa msaada kwa makundi ya watu na vikosi vya uokoaji wanaozima moto kwenye mlima Kilimanjaro, na wiki hii imeungana na uongozi wa Hifadhi ya Taifa Mlima Kilimanjaro KINAPA kwa kuwapa msaada wa maji ya kunywa. Tupate taarifa zaidi.
Mamlaka imekuwa bega kwa bega na taasisi hiyo ambayo imekuwa na mashirikiano ya mara kwa mara ikiwemo utunzaji wa vyanzo vya maji, kupata vibali vya kuweza kuingia hifadhini kwa ajili ya kuratibu shughuli za upatikanaji wa vyanzo vya maji na ambavyo vimekuwa katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Akizungumza kwa niaba ya kamishna wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA, mhifadhi wa utalii wa hifadhi ya taifa Mlima Kilimanjaro KINAPA Ndogo Charles Ngendo ameeleza haya.
Wale wanaozima moto ambao wako katika mstari wa mbele wana mahitaji mbalimbali ya msingi ambayo wanahitaji ikiwemo maji, vyakula, soda na mahitaji mengine. Kwa hiyo mchango huu ambao tumepewa kutoka MUWASA ni sapoti kubwa na muhimu sana kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wako mstari wa mbele katika zoezi la uzimaji wa moto. Kwa hiyo kwa niaba ya Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro na hifadhi na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana MUWASA kwa sapoti ambayo imetupatia. Tunaamini itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika mapambano haya ambayo yanaendelea ya uzimaji moto katika maeneo mbalimbali ya hifadhi. Asanteni sana na tunaomba mtufikishie salamu kwa uongozi wa juu wa taasisi yenu kwamba tumepokea kwa moyo wa dhati kabisa sapoti hii ambayo mmeitoa. Asanteni sana.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Mheshimiwa Abbas Kayanda ameipongeza mamlaka kwa msaada huo.
Lakini sisi wote tunatambua kwamba MUWASA ambao wanashughulika na ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi, vyanzo vyao vikuu vya maji viko ndani ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo na wao kama wadau wakawa wameguswa na tukio hili ambalo limetokea, wakaona wasaidie kuchangia katoni 100 za maji. Hivyo nitoe wito kwa wadau wengine kuchangia katika jambo hili, kwa sababu bado mahitaji yapo mahitaji ya vyakula, yapo mahitaji ya maji, vinywaji mbalimbali, vyote vinapokelewa hapa na wenzetu wa KINAPA ili kusaidia vijana wetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambako viko mlimani kwa ajili ya kupambana na uzimaji wa moto. Hivyo niendelee tena kusisitiza kwa wadau wengine, chochote kile mtu ambacho atakachowiwa kutoa, KINAPA wanapokea kwa moyo mkunjufu.
Mamlaka imewaomba wananchi wake kuwa na tahadhari wakati huu ambapo moto umezimwa na hivyo yapo madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo maji kuwa na rangi ya chai kutokana na majivu ya moto yanayoweza kuletwa na mvua zinazoendelea. Aidha, mamlaka imeweka utaratibu wake wa kuhakikisha maji hayo yanathibitiwa mapema kabla hayajawafikia wananchi kwenye bomba zao na kuzidi kuwaomba ushirikiano katika kipindi hiki ambacho changamoto hii itakapojitokeza.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA yawakumbusha wateja wake kulipia ankara zao kwa wakati huku ikiimarisha mifumo ya utoaji wa taarifa kwa wateja. Tupate taarifa zaidi.
Miongoni mwa taarifa ambazo mamlaka imeendelea kuziboresha ni pamoja na ujumbe mfupi wa maandishi unaotumwa kwa mteja mara baada ya kukamilisha usomaji wa mita yake. Ujumbe huo unabeba taarifa muhimu ikiwemo jina kamili la mteja, nambari ya akaunti ya mteja, matumizi ya maji ya mwezi husika yakilinganishwa na mwezi uliopita, pamoja na nambari ya simu ya msomaji mita endapo mteja atahitaji kuwasiliana naye. Taarifa nyingine ni kama vile wateja kukumbushwa kulipia ankara zao kwa wakati na taarifa za katizo la huduma pindi zinapojitokeza. Akizungumza na dawati la habari, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja Bi Mwanandani Mtoni ameeleza haya.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru wateja wetu wote kwa kuendelea kutuamini, kuwapa huduma ya maji safi na salama na huduma ya uondoaji maji taka katika mji wetu wa Moshi na kata nyingine zinazotuzunguka. Nawashukuru pia kwa kuendelea kutupa maoni yenu, kutupa mapendekezo yanayotuwezesha kuboresha huduma yetu na kuifanya iwe endelevu.
Napenda kuwakumbusha wateja wetu kuwa ankara za mwezi Oktoba 2022 tayari zimeshatoka. Tunapenda kuwasisitiza wateja wetu na kuwahimiza kwamba ni vizuri ukalipa ankara yako mapema ili kuepuka usumbufu wote unaoweza kujitokeza. Tunapenda kuwajulisha kuwa sio nia ya mamlaka kuwasitishia wateja huduma, ila ni pale tu inapotokea changamoto, na tunawaamini wateja wetu kwamba wengi wenu mnapenda kulipa kwa wakati, ila pale inapotokea changamoto yoyote, labda hujapata ankara au changamoto yoyote nyingine ya kihuduma, tafadhali piga simu namba 0800 11 00 74, namba yetu ya call center, ambayo utapokelewa na wahudumu wa MUWSA na kupewa maelekezo, na vile vile utapata utatuzi wa changamoto yako ulioitoa mapema na kwa haraka zaidi.
Mamlaka imeendelea kuwa karibu na wateja wake kwa kuwathamini na kuhakikisha wanaendelea kupata huduma bora na endelevu kwa wakati.
Wanachama wa MUWSA SACCOS wahudhuria mkutano wao wa mwaka huku wakijivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye chama chao. Tupate taarifa zaidi.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA kupitia watumishi wake walioko kwenye mamlaka hiyo walianzisha chama cha ushirika wa akiba na mikopo takriban miaka 14 iliyopita kikiwa na lengo la kuboresha uchumi wa watumishi na kuinua vipato vyao. Chama hicho kimezidi kujipambanua na kukua siku hadi siku, huku waasisi wa chama hicho wakieleza namna ambavyo kimekuwa msaada katika huduma za mikopo, akiba na uwekaji wa hisa.
Nimekuwa mwanachama wa chama cha kuweka na kukopa kwa muda mrefu. Tulianza chama chetu kama Maji Club, lakini baada ya kukua, kukua, kukua na kupata wateja wengi, tuliweza kukibadilisha jina na kukiita SACCOS. Umoja huo tumeendelea nao kwa muda mrefu, tumeweza kufanikiwa katika mambo mengi, tumefanya vitu vingi, tumepata mikopo kwa wakati, na mwanzoni tulichukua mikopo benki kwa ajili ya kujikimu, kwamba tulikuwa michango yetu ni kidogo. Lakini baada ya kuchukua mikopo benki na marejesho yakafanyika vizuri, mwisho wake tumejikuta kwamba tunaendelea vizuri, kwamba tukabidi sasa tujiendeshe wenyewe. Kwa tunaendesha chama chetu kama sisi kwa michango ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Tumepata yani faida kubwa katika kuendeleza maisha yetu ya kijamii.
Aidha, makamu mwenyekiti wa chama hicho amesema mikutano hiyo imekuwa na tija kwa wanachama, kwani wamekuwa wakipokea taarifa mbalimbali za chama, hususan ripoti za wakaguzi wa hesabu pamoja na taarifa nyingine muhimu za ujenzi wa chama chao.
Kuwa na mafanikio pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia. Mpaka kufikia leo tarehe 5, chama kimefikisha jumla ya wanachama 121, na kwa mwaka huu ambao ndo tunauripotia tumeweza kuongeza wanachama 8. Wanachama hao ambao wanachama 7 walikuwa ni wafanyakazi na mwanachama mmoja yeye sio mfanyakazi wa MUWSA SACCOS. Lakini kama ilivyo ada kwamba uwepo wa chama cha mikopo na kuweka ndani ya taasisi yetu imekuwa ni msaada mkubwa kwenye mafanikio ya wafanyakazi na wanachama, kwa kuwa chama kinatoa bidhaa mbalimbali especially kwenye mikopo. Kwa hiyo wanachama wananufaika sana kupitia mikopo mbalimbali ambao wanaipata kwa ajili ya maendeleo yao na kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
MUWSA SACCOS ni miongoni mwa vyama vya ushirika wa kuweka na kukopa katika mkoa wa Kilimanjaro na ambavyo vimekuwa nyenzo muhimu katika kuboresha uchumi wa watumishi na taifa kwa ujumla.
Ndugu mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa nasi kwenye dawati letu la habari. Tukuache na nukuu ya wiki hii kutoka kwa Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge na waziri wa maji.
Na nukuu kutoka kwa Waziri wa Maji ndugu Juma Aweso inasema, wizara imeendelea kuwekeza katika uimarishaji wa miundombinu ya kusafisha na kutibu maji, ikiwa ni pamoja na kuweka mitambo inayotumia teknolojia za kisasa, lakini pia wizara itaendelea kuimarisha mifumo ya kielektroniki ili kuleta tija katika sekta ya maji.
Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa dawati letu la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi. Ulikuwa nami Heavenlet Mariki, hadi wakati mwingine, kwa heri.